Yes bana, siku ya leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakujuza, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea kile ambacho kinatufikia katika meza yetu ya habari. Na of course siku ya leo tuna taarifa mbaya kutoka katika familia ya mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party, kwa kifupi wanaita TLP, ambaye anafahamika kwa jina la Augustino Mrema, mmoja wa viongozi ambao wamekuwa ni wakubwa sana katika nchi ya Tanzania na moja ya wanasiasa ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na namna ambavyo wameweza kutatua mambo mbalimbali katika jamii zao, hasa katika kipindi ambacho alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwaka 1995. Katika historia alikuwa ni moja ya watu waliokuwa na nafasi kubwa sana ya kuingia katika ofisi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa wakati huo nafasi hiyo ilichukuliwa na Benjamin William Mkapa kutoka katika Chama cha Mapinduzi, na Augustino Mrema kwa nafasi pia alipambana katika uchaguzi ule, na uchaguzi ule ulifananishwa kama uchaguzi wa mwaka 2020 ambako kutoka upinzani pia Edward Lowassa, ilikuwa ni mwaka 2015, Edward Lowassa pia alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuingia katika Ikulu, na ndiko ambako Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa sasa ni hayati aliingia katika nafasi hiyo. Lakini hilo sio swala kubwa ambalo ningependa tulizungumzia siku ya leo. Swala ambalo limetufikia mezani ni kuhusiana na msiba mzito ambao umetokea siku ya leo, na taarifa hiyo imethibitishwa na familia kupitia kwa Augustino Mrema kama ambavyo nimemzungumzia kwa kina. Na katika taarifa inasema ya kwamba Rose Mrema ambaye ni mke wa mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party Augustino Mrema amefariki katika hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua ghafla. Kwa mujibu wa kile ambacho alikizungumza Augustino Mrema, na mnukuu, aliweza kusema ya kwamba aliugua ghafla baada ya kupata mshtuko wa moyo, tukampeleka hospitali ya Muhimbili, madaktari wanatuambia mishipa mitatu iliziba kwa muda mrefu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu amemuita siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2021, na sisi tukaona tukusogezee taarifa hiyo kama ambavyo imetufikia, tukufahamishe na wewe na zaidi. Katika chaneli yetu ya G Media TZ tunatoa pole kwa familia ya Augustino Mrema, yani inamaanisha baba pamoja na watoto, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho wamempoteza mama yao. Na Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.